Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Karibu kwenye Hard Talk na Lilian Mwasha, kipindi ambacho kinakuja kwako tukiwa tunazungumzia mambo mazito ambayo hakuna binadamu mwingine anaweza akazungumza, au hata akizungumza huwa hayawekwi hadharani. Utazungumza na mimi kupitia hapa hapa kwenye channel yangu pendwa, na nitakuwa ninakuletea habari nzito. Nikisema nzito ninamaanisha kwamba ni nzito. Niko ndani ya Kivukoni iliyoko Serena Hotel. Asante sana Serena Hotel kwa kunipatia ukumbi mzuri kabisa wa kuweza kufanya Hard Talk, kwa sababu sidhani kama kwa kuna sehemu nyingine ingeweza kukaa na kuweza kuongelea kitu kama hiki. Ndani ya Kivukoni ni mikutano inafanyika ndani ya Serena Hotel, mikutano mizuri sana. Kuna full day conference package, half day conference package. Nitakuelezea muda sio mrefu bei zake zinakuwa vipi, lakini ni sehemu nzuri sana, usikose. Kama uko Dar es Salaam, hakikisha unatembelea Serena Hotel in Dar es Salaam. Lilian Mwasha ndio jina langu, najua unanipenda na mimi ninakupenda pia. Watu wengi sana wananiulizaga, hizi akili ulizonazo unazipata wapi? Vitu unavyoviandika unaviandika ukivipata wapi? Ni kitu gani kinakufanya uwe hivi ulivyo? Na huwa ninawajibu kwamba I am a thinker, nafikiria sana, na vile vile huwa namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Lakini tukitoa hapo tu, ninaambatana na watu ambao wana vitu vingi, ambao wanafanya mengi, na watu hao huwa sio wengi, nina watu wachache sana. Na kati ya watu wachache ambao nilionao, ambao huwa wananimentor, wananitrain na kujaribu kutengeneza ubongo wangu kuwa sawa, wakitumika na Mwenyezi Mungu, si mwingine ni Dr. Elly VD Waminian. He is my brother, he is my friend, he is my teacher, he is my mentor. Na niko naye leo tukiongelea Hard Talk. Dr. Elly, how are you?
Yes, I'm good about you.
Very well, nice to see you.
Pleasure so much.
It's been a while.
Sure.
Karibu sana katika Hard Talk.
Asante sana.
Yes, Dr. Elly, kuna mengi sana ya kuongea siku ya leo, lakini mimi jambo moja ambalo tulianzaga kuliongea na hatukulifikia tamati ni jambo la kifo, kitu ambacho watu wengi wanakiogopa. Watu wengi ukianza kuongelea kifo mtu anasema unajichuria. Lakini nimekuja kugundua kama ulivyonifundisha, kitu ukikiogopa huwa kinakuwa kibaya zaidi. Inabidi utembee katika kile unachokiogopa na ukiangalie namna hii. Ukikiangalia unakipunguza nguvu ya kuwa kigumu au kukuonea. Kwa hiyo niko hapa naongea na wewe kuhusiana na kifo. Baba yangu, kifo ni nini? Na je, mtu akikaribia kukutana na kifo huwa anajua kuna ishara zozote zile za kukuonyesha kwamba unakaribia kuondoka, labda katika ndoto au katika fikra? Kwa sababu kuna wengine unaweza kukuta anaongea. Nimeona wanamuziki wengi akishaanza kuimba nyimbo za kifo hachukuagi muda anaondoka. Au unakutana na wacheza muziki filamu akiact kitu fulani, basi anakaa kidogo anaondoka. Hebu tafadhali naomba unielezee kuanzia hapo.
Asante. Kwanza cha msingi inabidi kuelewa kwamba kifo ni sehemu ya maisha, ni msingi. Uhai wa mtu unapitia nyanja tatu nyeti: kuishi, kuzaa na kufa. Kuishi, kuzaa, kufa. Dini inaleta mtazamo tofauti na wanadamu tuna mtazamo tofauti. Mtu yeyote aliyezaliwa ashafiwa. Mtoto yeyote ambaye bado yuko tumboni ashafiwa. Sisi sote tuliokaa hapa tushafiwa. Watu tunakwepa topic hiyo kwa sababu wengi hatutaki kuelewa mambo ambayo sio obvious. Kisa mwili ndo unaokufa na mwanadamu mtu anaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo uoga unao sense ni sensation inayoambatana na mwili unaokufa. Mwili ndio unaogopa, kwa kuwa mwanadamu unapoanza kuishi katika mwili unapungua viwango vya nishati, unakuwa na mipaka. Kwani tunapozaliwa tu box inaanza kutengenezwa ili sisi tuishi ndani humo. Unakupa jina kwa unyama wako, ndio maana jina lako unaulizwa what is your name? What ni kwa vitu, Jina ni kitu. Jina ni sawa na mnyama tu, kwani kibiolojia sote ni wanyama tu. Dhamiri yetu inatupishanisha na wanyama ambao wanaishi msituni, kwani sisi tuna develop zaidi na hadi kesho tunafikiri ni privilege ya ku evolve tofauti, kumbe ni privilege ya kusoma tofauti. Tunaendeleza majengo na kadhalika, lakini nishati yetu haswa hatustadi ipasavyo. Ukiongelea kifo, ukifa, ubaya uko wapi? Hakuna ubaya, kwani watu wote waliokufa hawajaongelea kifo.
Kwa nini hakuna ubaya? Kuna ubaya.
Uongelee kifo au la, utakufa. Kwani watu tunaomwamini Mungu, umungu ni kifo pia. Ndio maana wanadamu wengi,
Hapo hapo dokta, unaposema hakuna ubaya, sisi tunaogopa kuna ubaya kwa sababu unaacha familia, unaacha ndugu, unaacha wale unaowapenda. Kwa hiyo unaposema hakuna ubaya, kidogo kama unanichanganya.
that's the very reason, hapo unaongea kwa dhamiri yako ambayo na mipaka. Hakuna mtu anayeacha, mtu anaendelea. Mwili wako ndio unakufa. Uliuliza swali awali, kifo ni nini? Nilianza kwa kusema ni sehemu nyeti ya mzunguko wa maisha, universal circle ya maisha. Kifo ni pointi ya mwisho pale. Kuishi, kuzaa na kufa ni sehemu ya maisha, ila kuna tofauti.
Na kufa.
Umauti na kifo ni vitu viwili tofauti.
Mauti na kifo.
Umauti na kifo ni vitu viwili tofauti. Watu wengi wanaishi lakini wako na umauti bado, lakini hawajafa.
Tofauti ni nini hapo?
Kifo ni cessation, ni stop. Ukiwa na drive gari, unajua unaishia wapi mwisho. Tuko sambamba hapo?
Safi.
Mwili ndio unakufa, mtu afi. Ukomo wa mwili ndo kifo. Ukomo wa vitengo maalum vya uhai wa mtu ndo mauti. Na mwanadamu yeyote anayepumua ndani ya mwili kuna umauti katika sekta tofauti. Nimesema kifo ni cha umungu, kwani wanadamu wengi tunasema tumwachie Mungu, ni topic hatuelewi, kwa sababu mtu akifa arudi na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu tunaenda na vitu ambavyo ni obvious. Hatutaki kuelewa vitu ambavyo tunavi experience kila leo. Mtu anapokufa amekufa yeye au mwili? Mwili ndio unakufa, maanake mtu hafi. Umeongelea point, unaacha familia, unaendelea katika familia yako. Tulivyokaa hapa sisi wawili, kumbuka mchakato tulivyosema, kuishi, kuzaa na kufa.
Kufa.
Manake unapozaa ni wewe, ni mwendelezo wa kwako. Chukua mfano wa plant, mti. Miti, tuna miti mingi tu, lakini sio miti ya kwanza. Kulikuwa na mti wa kwanza, ulikufa, kifo chake kilisababisha mti mwingine kuzaliwa. Mimi na wewe tulivyokaa hapa, sisi wawili tuna DNA kutoka mbali mno, vizazi ambavyo hata sisi hatuwezi kufikiri kwamba vilikuwepo. Ni mwendelezo. Mtu afi, mwili ndio unakufa. Na kwa taarifa yako, anayeua mwili ni mtu mwenyewe aondokapo. Je, sisi ni miili yetu au sisi ni sisi tofauti na mwili? Katika understanding ya cosmic realm, sayari ya cosmic inavyofanya, mwanadamu katika umwanga wake anakuwa na miili mitano nyeti, lakini sisi tuna attachment na mwili mmoja. Tunakuwa na attachment na mwili huu wa nyama ambao unaakisi kwenye kioo na tunadhani ndo sisi pale. Kwa kuwa tuko level ya chini sana, majibu yanashindikana. Mwili ukifa, what's next? Hatuamini uhalisi wetu, tunaamini asili tu. Miili ya asilia sio miili halisia. Twarudi katika msingi. Kuna mwili wa nyama, mwili huu unaoonekana kwa macho ya binadamu, ambako tuna unyama wetu, twafanana pia kule tulikotokea.
Kuna bibi yako fulani alikuwa Lilian kabisa, labda alikuwa hajui nguo ni nini, lakini alikuwa wewe.
Lakini yupo.
Tufanye analysis hii. Kuna mwili wa nyama, kuna mwili wa fikra, kuna mwili nafsi yako, na kuna mwili roho yako, kuna mwili mtu. Angalia distance hiyo.
Ambaye ni mimi na wewe.
Ukisema mimi na wewe pia, sijui tunamaanisha nini. Kuna mimi na mie ni tofauti. Tunapoongea inakuwa strange, kwani asilimia kubwa kati yetu hatutaki kuelewa. Tuna vile ambavyo tunaviogopa, tunavikwepa. Unaogopa wapi? Kwani mtu anayeua mwili ni mtu, anayeua mwili ni mtu aondokapo. Ndani ya mwili wewe ni pumzi tu, unasomeka kwa pumzi.
Na hiyo pumzi ndio mimi.
Yes, kama nishati. Unasafiri ndani ya mtoto anapoingia tumboni mwa mama, anaanza format ya biology, anakuwa biological kwanza, kisha nishati inapoingia. Bahati nzuri wewe ni mama, unakumbuka mtoto akuanza kukick alipoingia tu, lakini anapofikia baada ya miezi 3 anaanza kujijenga ipasavyo, ndo nishati inapo penetrate biological format na mwili unaanza kutingishika ndani, unakuwa hai. Pumzi ya uhai ule unavyoingia kwenye mwili, ndipo mwili huu unapoanza kuwa hai. Kama tulivyo, tunakufa sana hapa tulipokaa, lakini tunaendelea kuongea kwa sababu tumetunza a certain amount of oxygen.
Mimi bado. Umenichanganya hapo dokta. Tunakufa wakati tunaongea, yani hapa tulipo tunakufa.
Yeah, unapotoa pumzi unakufa.
Are you serious?
Yes, ukirudisha pumzi uko hai. Mtu anakufa pumzi ikitoka. Lakini hapa tunavyoongea tunatoa pumzi na kuingiza. Usiku tunapolala tunatoa pumzi na kuingiza, na tunakufa nusu kifo.
Wakati tumelala.
Ukilala ujikumbuke, ujijui uko wapi, ili uelewe kabisa kwamba
Kwa hiyo kulala, system ya kulala ni kifo.
ni rehearsal.
Okay. Hapo hapo ni okay.
Ni rehearsal.
Ukisema rehearsal unamfanya mazoezi.
Tunafanya mazoezi kwamba tutakuwa tunaishi, tuna produce, yani kila siku tunafanya zoezi hilo hilo. Tofauti ni kwamba mtu akitoka kwenye mwili wake, mwili wake hautaonekana tena active na kuguswa na waliokuwa karibu naye, lakini influence na impact yake itaendelea kuwepo kwa maana ya nishati.
Dokta, okay, kuna kitu hapo umeongea. Kwa hiyo ina maana mtu anavyokufa, ile maiti tunavyoiona pale, na most of the people wanasemaga amelala. Je, yule ambaye amelala pale anakuaga amelala, anajifeel amelala kama mimi ninavyolala usiku, au inakuwa ni tofauti? Lakini kabla hujajibu hilo swali, kuna lile swali la kwanza nililokuuliza kwamba je, mtu akikaribia kufa au akikaribia mwili, ile roho yake kuacha mwili, huwa kuna viashiria vyovyote ambavyo anaona kwamba hapa, kwa sababu kuna vibibi, kuna vibabu ambavyo unakuta mtu anakuita, anakubariki, anakuambia mimi siko muda mrefu ninaondoka, wanakuwa wanajuaje? Kwa hiyo nimekupa maswali mawili hapo.
Okay, tuanze na hili hapa.
Sawa.
Kuna brutal death na normal death.
Kuna nini?
A brutal death na normal death, yaani kifo cha ghafla na kifo cha kawaida.
A brutal death na normal death. Kwa Kiswahili? Okay.
Watu wa kale walikuwa na maisha ambao nishati yake inatembea vyema katika system. Utakuta hata kwenye maandiko matakatifu kuna mtu anakaribia kufa, anaita watoto wake na wabariki, manake ni normal death.
Anaita watoto wake wabariki.
A brutal death, mtu anakufa kwa uzembe wake, labda anaendesha gari crazily, anakwenda kugonga, anakufa, moto unawaka, anaingia ndani, mtu ana commit suicide, vitu ambavyo ni ya brutal, kwamba haikutarajiwa, mistake fulani, kwa sababu maisha ndani ya mwili mwana mtu inabidi watch over that, ni wajibu. Mtu hafi yani kwa bahati mbaya tu, hapana. Kuna uzembe fulani umesababisha kifo au siku yake imefika. Kama mti, kuna wakati unang'oa mti ama unakata mti, kitu kimedondokea mti au mti ule umezeeka, ndo siku yake.
Au unakata.
Sasa tunaweza tukaongelea normal death.
Kifo cha kawaida.
Cha kawaida. Mtu anayekufa kawaida ni yule ambaye anajua kabisa kwamba anakaribia kutoka kwenye mwili wake.
Anajuaje?
Dalili tunaongelea ishara ndogo ndogo tu. Kupoteza interest na maisha endelevu.
Yaani kupoteza hamu ya kuishi.
Ya, unapoteza hamu ya kuishi ni indication tayari, kwa sababu wewe ndio unaishi ndani ya mwili. Ukipoteza comfort hiyo, na utakufa moja kwa moja, unaanguka. Unaanza kuua viumbe, sio viungo. Sayansi ya biology na medicine tuna refer kwa mambo haya kama viungo, lakini ni viumbe. Moyo ni kiumbe ndani ya mwili, ni kiumbe. Ubongo ni kiumbe, macho na kadhalika. Kiumbe kikuu, kuna viumbe ambavyo vinaitwa viungo. Viungo vile kwa lugha iliyozoeleka vinaanza kufa, kwa sababu ukipoteza hope, matumaini yakiondoka kikamilifu, mchakato wa kufa
Matumaini. Unakuwa mrahisi. Oh my God.
unaanza. Utakufa ghafla, mchakato unaanza. Sasa unaanza kuua sekta nyeti. Sekta nyeti ni injini yenyewe inayo drive, ni ubongo. Moyo kazi yake ni kuzungusha damu ili oxygen iwe balanced kupitia hemoglobin and so on, ili vitengo vyote viwe na hewa fresh air ya kutosha. Sasa ubongo akisha feli, kwa sababu yeye ndiye anaye, kwa sababu ni kama kwenye gari, moyo ni kama pampu inayopampu mafuta, lakini ubongo ni control box. Ikiwa na tatizo, ukiwasha indicator gari nazima, unawasha gari inawasha taa, maanake system imekuwa imekosewa, brain inakuwa na tatizo. Unaanza kufa taratibu taratibu, ndio mchakato unavyoanza. Mwisho wa siku uoni vizuri, sio kuona kwa macho ya ugonjwa, lakini uoni ipasavyo, yaani macho yako hayawezi kuona vizuri. Haijalishi umri. Unajua zamani tulikuwa tunadhani mtu atakufa akizeeka. You see, mtu atakufa akizeeka. Hapana, siku yako ikifika, normal death inaweza ikafika. Kuna manabii wengi wakubwa, hatuko kipindi cha dini hapa, walikufa wakiwa vijana. Kwa hiyo ikifika interest ile inaanza kuondoka,
Kwa hiyo hamu ya maisha inakata, alafu unakuwa huoni vizuri.
hamu ya kuishi inaanza kuondoka, macho yanaweza yakaashiria pia, usikivu unaanza kuwa unapotea. Sijasema kusikia, usikivu. Usikivu na kusikia ni tofauti, kwani hata mtu akifa kusikia kwake kuna bakigi kabla hajazima moto kabisa. Ndio maana mtu akifa sasa hivi unaweza ukaongea naye, nishati yake nasikia. Ukiwahi dakika 3-4 hivi anaweza akasikia, ila nguvu hamna, umeme umekatika. Sasa
Yaani naogopa.
tunarudi hapo.
Dokta, nahitaji maji, yani naogopa.
Really, you know, you're not supposed to.
I'm telling you.
Mwili wako ndio unaogopa, sio wewe.
Okay.
Hakuna mtu anayeogopa kifo kwa sababu ni sehemu yake, na ndio maana kila leo inapofika usiku we hutaki kulala, lakini mwili unakulaza. Waumini wanasema Mungu amekulaza, lakini kisayansi ni stress. We unapanda kitandani tu, lakini utakapolazwa utajua kazi yako ni kupanda kitandani. Ndio maana hata alarm ikipiga kelele, kengele, hutaki. Body ambao iko inactive inattained kubaki hivyo hivyo. Maanake kifo sio tishio kwa mtu, ni tishio kwa mwili na dhamiri yetu. Na ample time, siku nyingine utapata ample time kuongelea detail nyingi zaidi. Watoto wadogo wanapoangalia cartoon, unajua kitu ambacho kiko interesting kwenye cartoon, kifo hamna.
Ni kweli.
Yaani mtu anaweza kitu ile ukiwa anakufa anakuwa flat kabisa,
Ana kama Tom and Jerry, unampiga Tom anaanguka, unamsaga kama chapati, alafu baadaye anageuka anatembea tena.
anatembea tena, hakuna kifo.
Yeah.
Yaani concept ya cartoon ilikuwa kwa ajili ya watoto. Aliye conceive kipindi kile, movies, picha zile, ilitakiwa wanawaza kama mtoto. Maanake mtoto hawazi kwamba mtu anaweza kafa. Na ndivyo hivyo maisha yanavyokwenda.
Ufuatilie mwenyewe tu. Tuko so attached na miili ya watu kiasi cha kwamba hatuamini utu wao tena, na ndiyo maana continuum inakosekana, mwendelezo unakosekana, unaona kufa.
Continuum ni nini baba?
Pasipo na mwendelezo, misingi hamtakuwa na rejea chanya. Generations zitakuwa na conflict kama tulivyo leo. Inabidi kuelewa kwamba kuna mwili wa mtu na kuna mtu. Tunavyoongea hapa, miili yetu iko hapa kwa kuwa sisi tumeleta miili yetu hapa, lakini tukiwaza tofauti, mwili unaweza kaa hapa lakini hatutasikia.
Tupo. My God. Alafu mimi niko Marekani.
Ndio maana nimesema saini nyingine haijawahi kutokea unaongea na mtu anakuambia ulikuwa unasemaje sikuwepo, lakini mwili upo, usikivu wako ulipo ndipo ulipo. Kwa hiyo mtu akianza kusikia anaanza kupoteza usikivu, sio kusikia, lakini usikivu.
Anakuwa hayupo katika.
Kwa hiyo mtu anakuwa kama hayupo, mnaongea mambo ana interest na kitabia, unaweza ukaona kama ukatili fulani, ujeuri fulani, kama vile anakuwa careless fulani na ya kupitiliza and so on. Ni dalili nyingi zinakuja, lakini watu hawasomi. Lakini cha msingi ni interest ya kusurvive life. Ukipoteza hiyo interest, unaanza kujiua ndani, kwani anayeua mwili ni mtu mhusika anayekaa ndani. Magari yetu tuliokuja nao hapa studio tumeyapaki nje, magari yale yamezima. Chukulia mwili wako kama gari unao drive wewe. Ukipaki mwili na usirudi tena ndani ya mwili, ndo watu wanasema mtu amekufa, lakini mwili ndio umekufa, gari zetu zimezima.
Amekufa.
Tukirudi tunawasha. Mfano tofauti sasa ya kwetu inawashwa kwa genes zinazoendelea. Mbegu ikifa inaotesha, ina maana kifo ni mwanzo.
Mwende wa kitu kingine.
Yeah. Ni kitu kile kile katika mwendelezo wake.
Kipindi kinaitwa The Hard Talk with Mwasha, na mambo tunayoongea ni mazito sana. Naomba tukanywe maji kidogo kwa sababu da hatari. Lakini tukirudi nataka kumuuliza dokta, hajanijibu lile swali la je, mtu akiwa amekufa anasikia? Maanake ameongea hapa, amesema kwamba mtu akiwa amekufa anaweza akasikia. Ukienda kidogo ukakimbia wakati amekata roho, unaweza ukamuongelesha na akakusikia. Lakini pia wengine wanasema waliokufa ukiwa kwenye msiba wanaona nani analia, nani anacheka, wanakuwepo pamoja na sisi. Na je, wale ambao wanaotaga watu waliokufa, wale watu ni kweli wanakuwepo au inakuwa vipi? Hard Talk ndio kipindi chenyewe. Niko ndani ya Serena Hotel, Kivukoni Hall. We'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Ukiwa na dola 55 tu unaweza ukapata half day conference package ndani ya Serena Hotel ambao unapata one tea break, lunch pamoja na tea, coffee and cookies for welcome. Alafu vile vile ukiwa na dola 90 unapata full day, yani unapata two tea breaks, lunch na venue na meza na viti na kila kitu. Serena Hotel ndio sehemu pekee ya kufanyia mikutano yako. Karibu kwenye Hard Talk na Lilian Mwasha. Niko hapa na si mwingine bali naye Dr. Elly Waminian, baba yangu, rafiki yangu, coach, mentor, you name it. He's a psychologist, he's a yani title zake ni za ajabu: psychologist, philosopher, theologian, yani vitabu vimejaa. Kwa hiyo hata wakati namuuliza kwa akili sana. Doctor, karibu back to the show.
Asante.
Kuna mengi umeniambia na of course yanatisha, lakini ni mambo halisi kabisa ya maisha. Nimekuuliza pale ambapo mtu anakufa, umesema unaweza ukakimbia ukazungumza naye mambo mawili matatu na akakusikia. Hiyo ni moja. Na mbili, pia niliambiwaga kwamba yule anayekufa wanaona yanayoendelea, kama ndugu wanagombania mirathi anakuwa anaona, kama watu sijui wanafanya nini anakuwa anaona, sema tu hawezi kusema.
Tatu, nitauliza yote kwa wakati mmoja kuhusiana na ndoto. Kuna watu wananitafutaga wanasema, Lilian, nimemwota baba yangu aliyefariki ameniambia 1 2 3 4, na kweli wakienda kuvifanya hivi vitu huwa vinakuwa. Kama wanagombana kuhusiana na mirathi, basi mtu unakuta analia, anakwenda kwenye kaburi, anakaa na kuongea na yule mtu aliyekufa, alafu baadaye yale mambo ambayo anayatoa katika ndoto yanakuwa ni kweli. Naomba unisamarizie hivyo vitu vitatu.
Yeah, cha msingi organ, yani sense ile ya kusikia inabaki wakati umeme unazima, umeme unakuwa mdogo. Kwa hiyo umeme ukiwa mdogo unaweza kawasha redio, sio TV. Kwa hiyo sound inaweza ikaenda, na ndio basic, sauti ndio basic, kwani unachokiona ni kile ambacho umekisikia. Maisha sio kutazama bali kusikia. Ndio maana maisha yana, hata imani ya watu inajengeka kwa kusikia. Unachokisikia unakiona, unachokiona unakifanya. Kwa hiyo umeme ukiwa mdogo unakurudisha kwenye msingi, usikivu. Mtu anapolala, deep sleep inaitwa pia sometimes, unapolala, unapolaza mwili wako, hapo unasikia. Ukisikia unaona. Sio lazima ufungue macho.
Ni kweli.
Sauti ya mtu anayelia, unajua sauti ya mtu ni nani. Maanake ukikumbuka ni nani, umeshamuona.
Umeshaona.
Kwa sababu ubongo wa mtu, sekta ya fikra inafanya kazi kwa picha. Tuko sambamba hapo? Inakwenda, watu wengine wanasema hatakiwi kuongelea mambo, Mungu tu ndio anajua. Kila leo tunamwamini Mungu. Sehemu ya kifo ni sehemu ya Mungu. Inakuwa siri kubwa sana kwetu kwa sababu tuko karibu na miili yetu zaidi. Manabii wengi walisema kabisa, nitakufa kwa namna moja mbili tatu, na nitafufuka, sijui nitafanya hiki na kile. Walitamka wao na ikatokea hivyo. Sasa sisi kwa sababu tuko karibu na huu mwili, twazani sisi ni mwili huu, hatutaki kujifunza mambo yale ili tuzuie, tutunze mipaka kwa woga wetu. Lakini unachokihofia, unachokiogopa kitakutawala ndotoni.
Kabla ya ndotoni.
Yes.
Kwa hiyo ina maana yule anayesema mtu aliyekufa anaona yanayoendelea katika msiba au katika familia huwa ni kweli?
Umeme ukitoka katika mwili, nishati ya mtu ikitoka kwenye mwili, si kwamba yeye ana nishati tena. Tofauti ni kwamba aliyeondoka katika mwili anakosa point ya kuunganika na waliobaki katika mwili. Anakosa mwili unaotengeneza touch ili ashikamane na walio hai, lakini bado nishati yake inakwenda. That's the reason. Hapa naomba umakini kidogo. Ukilala usiku unafanya zoezi, ukumbuki umelala wapi, umekaa position gani, lakini unaweza ukajiona kwenye ndoto. Uko active kabisa katika ndoto na watu unaowafahamu kabisa, unaishi ndotoni kabisa hadi asubuhi. Unaweza ukakumbuka, ndio unasema nilikuwa naota. Tuko sambamba?
Sana.
Niliota, kumbe sio real, kumbe ndio real. Hapa tulipo ni kwa muda. Maisha yetu ya kweli ni yale tunayoita ndotoni. Ndio maana ukiota ndotoni ikatokea hapa, utasema ulipata maono. Lakini ukiona hapa unaota ndotoni, ndio inaitwa nightmare. Lakini ukiota kule unakuja huku ni sawa. Maanake hapa ni sekta asilia, kule ndo sekta halisia. Mtu anapolala ndotoni anaendelea. Jonzi za milele ndio umilele wa mtu. That's the very reason. Ukiishi vyema utakaa peponi milele kwa wema ulivyoishi. So nothing will ever change baada ya kuruka dimension.
Ya kifo.
Mwili huu ukiwa pungufu, wewe uweze ukamgusa, yeye hawezi kugusa, lakini connection inabaki kwenye vitengo vile vilivyobaki: fikra, nafsi, roho, mtu. Mawazo mengi tunayoyatendea kazi, ushajiuliza mawazo yametokea wapi?
Katoto kadogo kamezaliwa anaashiria tabia ya vizazi maelfu iliyopita. Mtoto yeyote aliyezaliwa anazaliwa mzee kwa sura. Bahati nzuri wewe ni mama. Angalia mtoto anapozaliwa, sura yake ni ya uzee kabisa.
Imejikunja.
Hatujasema kwamba wale watu wanafanya reincarnation, tunaongelea continuum. Nishati haifi, nishati ni milele, ndio tunaoita umungu haswa ndani ya mtu, pumzi, portion ile inaendelea kabisa. Kwa hiyo watu wakikaa kwenye msiba kwamba wanasema mbona tumemsikia anatuona labda. Watu wanapolia sana pale walii kwa sababu ya mtu aliyelala, mwili uliolala. Wanalia kwa sababu ya wanaogopa kwamba na wao wataishia hivyo. Ndio maana wakaribu sana na marehemu ndio wanaolia kikweli kweli, kwa sababu wanaji-identify na wao kuishia hapo. Kumbe ni miili yetu, na mtu hawezi kuanza kuishi ipasavyo asipo make peace na kifo chake. Ili uanze kuishi ipasavyo, inabidi uelewe kabisa una make peace na kifo chako, kifo cha mwili wako tuseme. You see that? 3-4 minutes stop. Mtu akilala dakika hiyo hiyo anasikia. Ukisikia unaona kwamba nani anayelia, unasikia nani, lakini bado umelala. Anayekufa, anayetoka kwenye mwili, ana experience hali ya kulala usingizi mzito. Usingizi mzito, umeme unapozima, analala usingizi mzito, lakini katika usingizi bado unaweza ukapata ndoto. Kwa hiyo mwili ule unaweza ukabaki usiamke tena pale, kwa sababu wewe haupo tena ndani kama nishati, lakini wewe bado upo. Ndotoni, baba aliyefariki, mama, ndugu amekujia, amekuambia mambo, alafu unakwenda kutekeleza, inatokea hivyo hivyo.
Yeah.
Kwanza baba yako mzazi anaishi kupitia wewe. Genes zile unazo carry, DNA hiyo deoxyribonucleic acid ni ya kwake, ni yeye mwenyewe. Sperm ile iliyotunga mimba ni picha ya kwake na nishati ya kwake, ndo mwendelezo wake. Awali tumesema kuishi, kureproduce na kifo ni sehemu nyeti katika mzunguko wa ku experience yetu hapa dunia hii. Basically ukisema tuko wapi, mtu akitoka kwenye mwili anakwenda wapi?
Anaenda wapi?
Anakwenda nje ya mwili.
Nje ya mwili wapi baba?
Nje ya mwili ni space.
Sio kwa Mungu. Okay, tunarudi yani.
Unaposema kwa Mungu, kwa sababu mtu mwenyewe ni portion ya Mungu, ndio maana hatuelewi sekta hizo. Mungu ni pumzi wenyewe ndani ya mtu, ni portion hiyo, na ndio inaowasha moto, nishati. Sasa maanake Mungu anarudi kwa Mungu, that's right, lakini ni yeye mwenyewe tu. Kwa lugha ya kutafsiri wepesi, wengine wanasema peponi, lakini nishati inakaa kwenye space, na nishati inatembea kama wimbi, na nishati inaendelea kuwepo daima. Ndio maana sisi ambao tumebahatika kupata mwili, maanake definition ya mwanga wetu ni tofauti daima.
Yule anayeota amekufa. You know, there's a person ambaye amelala anaona msiba wake, anaona amekufa. Yani anakuwa yeye mwenyewe ametoka kwenye mwili na anaona mwili wake uko kwenye jeneza. What is that?
Tumeisha sema hapa, mwili unaoona, una uwezekano wa kuona mwili umekufa ni huu tu.
Okay.
Yule anayeona mwili wake umekufa ndo wewe sasa.
Kwenye ndoto.
Na ukiota ndoto za namna hiyo, so beautiful,
Kwa hiyo je, it's beautiful.
very beautiful.
How is that kujiona mimi mwenyewe nimekufa?
Umeona point tulioongelea mwanzo, hatutaki kuelewa vitu ambavyo sio obvious.
Yeah.
Tunashikilia yale yale tu tulio, ndio box yenyewe dunia imetuandalia. Wanakupa jina la unyama, wanakupa imani ya mitazamo yao, mavazi ya mitazamo yao na kadhalika. Kwa hiyo ni sehemu wewe utakapoishi, usipotoka pale uweze ukaishi maisha, uweze ukaona in the clear. Kwa sababu mambo mengi tumekuta watu wametuambia, familia yetu tunafuata walipokuwa wanakwenda, walivyokuwa wanaamini Na jina wanaotuita, waliotupangilia wao, na mipaka tulioelekezwa. That's what we believe, na ndio mipaka yetu.
True.
Kwa hiyo hapo unaposema itakuwaje beautiful, it's so beautiful. Inabidi ufikie hatua ya kuona hivyo, maanake raw structure, hierarchy ya nishati yako inavyotembea kutoka kwa mtu kuja kwa roho kwenda kwa nafsi na kwenda kwa fikra, nishati hizo zinakufungua utambue kwamba sio mwili wako wewe tu, wewe upo na tofauti na mwili wako. You see that?
Nakuelewa, doctor. This is deep.
Yes.
This is deep. Mimi nafikiri inabidi tutafute tena muda wa kuongea. Hebu nikuulize kitu, ninataka kutoka sasa kwa sababu of course topic nzima ni kifo. Lakini nataka kuna kitu cha ajabu huwa kinatokea kwa binadamu pale ambapo ninakufikiria. Nimekufikiria tu, nikikupigia simu na wewe unaniambia, "Oh my God, I was just thinking about you." Yeah. Hiyo huwa inakuwa ni nini pale ambapo unamwaza mtu na yeye anakuwaza at the same time? Ukimpigia simu wote mna connect. Hilo ni moja. Mbili, kuna kitu mzungu anakiita deja vu, kwamba kuna most of the time, kwa mfano kama hapa unaweza ukaingia Serena Hotel, the way unavyoingia, ulivyovaa, unavyoongea, mpaka mtu unayekutana naye ni kama hichi kitu umeshakiona before, na unashika kichwa chako na kusema, "What's happening?" It's like ulikuwaga kwenye movie ambayo uliona haya yote yanayotokea. Hii huwa inakuwa ni nini? Maanake ni vitu vinatisha, ni ndio kifo chenyewe hichi au ndio maisha? I don't know. Please naomba unisaidie.
Okay, basically unafikiria mtu alafu anakuita. Unajua tunaishi katika network kama unavyoona simu, wireless connectivity, stimuli inatembea na ina mipaka. Unajua oxygen tunaopumua hapa na hali ya hewa iliyopo hapa, yani ndio Marekani pia walivyo. Hali ya hewa ikiharibika, tabia nchi inaweza ikaleta changamoto kwa sisi sote, kwani tuko kwenye atmosphere moja tu. Kwa hiyo kuconnect na mtu ni attention. Ukiwa na attention na mtu mko pamoja. Mnaweza msikusanike, lakini mko pamoja. Attention yako, alafu unapunguza umbali wa nini, wa miili yenu ya nishati. Ukimpenda mtu yeyote yule, love is divine. Upendo ni umungu haswa. Ndio maana definition yake thabiti haipatikani. Ukimtamania mtu na yeye inabidi awe na tamaa ili mpatane, lakini kama yeye ana tamaa utampata. Ndio maana unakuta mtu yuko fan ya mtu fulani, lakini huyo mtu hana time naye. Lakini ukimpenda mtu umemsogeza karibu, unapunguza umbali, lakini unayempenda ni yule ambaye unaelewa atambeba kiasi gani kama mzigo. Na attention yako inaposafiri pamoja na hiyo nishati, ukaribu unakuwepo. Ndio maana watu wengi, hata Mungu, tunaongelea Mungu na kwenda kusali, lakini wanaojibiwa ni wachache, kwa sababu ukimpenda Mungu atasogea kabisa.
Amina. My God. True.
Ukimpenda mtu na kwenda, kwa sababu watakushika mkono. Ukimpenda Mungu utapewa maono, ukiwapenda watu utaendelea, kwa sababu watakuunga mkono, wanakufanikisha.
My God. Utakubalika. My God.
Si wao ndio wana mwili, mwili ndio unakwenda. So basically deja vu.
Deja vu.
Deja vu ni neno la Kifaransa. Deja vu. You see, manake ni jambo ambalo ulishaona.
Already seen.
Yeah. Kama tulivyosema, hakuna tukio la ghafla. Kama tulivyokaa hapa, tulikaa hapa.
Ah, doctor.
Unifuate vizuri hapo sasa. Unasikia maumivu, pain is proof of disorder. Ukiamua kutembea na mguu mmoja alafu uwe sio mlemavu, mguu utauma, utapata maumivu. Maumivu ni bayana ya vurugu, ya ukosefu wa utaratibu. Pasipo na utaratibu pana maumivu. Watu wengi tunaumia kwa sababu tunakwenda tofauti na mambo yalivyoonekana kwa format yetu tunayosema deja vu. Sasa kuona kabla ndo format ya maisha yetu.
Yes.
Did you know kwamba ulivyokuwa mdogo na mimi tulilala takriban saa 17, 18 kwa siku?
Kweli.
Bahati nzuri wewe ni mama, wajua vyema kwa mtoto.
Ni kweli. Kwa hiyo mtoto akiwa mdogo, akiwa analala, anaona kila kitu cha maisha yake yote.
Data zote za safari yake inasomeka, kwa sababu mtoto ana mwili mdogo, lakini yeye sio mdogo.
My God.
Ana mwili mdogo, mwili ule hawezi kuwa active 100%, lakini nishati inayomdrive ni sawa sawa na nishati iliyo ndani ya mwili wako na mimi. Ndio maana mzazi yeyote anayelea mtoto ipasavyo ni yule asiyemchukulia poa mtoto, asiyemchukulia kama ni mdogo, kama tiny.
Maisha na
Ukiwa unamtreat kama mtu mzima, huyo mtoto unamwendesha ipasavyo. Kila mmoja wetu tunasema hatma, kila mmoja tunakuja safarini hapa dunia hii, ni wasafiri tu, lakini katika safari hiyo kila mmoja unajua unakwenda wapi, unakwenda Moshi, unajua unakwenda wapi. Sasa njia sasa utakaopitia. Kipindi tulivyokaa hivi, deja vu ishatokea,
kwenye ndoto.
sio ndoto, kwenye uhalisi.
Mimi na wetu ishakaa hivi before.
Kwenye uhalisi tungalikaa hivi alafu hatujawahi kaa hivi, tungekuwa na maumivu na show hii isingekuwa na raha yoyote ile. Mwanadamu yeyote unapoishi, ukiona mambo yanaleta maumivu, utaratibu umekosewa.
My God.
Maana yake umekaa mkao ambao haujawahi tarajiwa, umelazimisha.
My God, my God.
You see, something like that. So life is a mystery kwa wale ambao hawataki kuielewa. Maisha ni siri kwa wale ambao hawana nia, ambao wameshaingia kwenye boksi kabisa iliyoandaliwa baada ya sisi kuzaliwa. Ili uishi vyema, uzingatie kabla hujazaliwa ulikuwaje, baada ya kuzaliwa siku chache, kabla hujaenda shule, kabla hujajua nani ni nani, nini ni nini, wakati ule ndio nishati yako ilikuwa inajengeka ipasavyo.
Ninazungumza na Dr. Elly VD Waminian. This is the Hard Talk with Mwasha. Nisemeje zaidi ya kusema asante kwa kuniangalia, na ninakuahidi nitarudi tena na dokta huyu huyu hapa hapa ndani ya Serena Hotel. Kumbe maisha niliyoko hapa leo nimeshaishi before. Show hii ilishafanyika before. Nilishakaa na Dr. Elly before, na wewe unayenitazama hii show ushaionaga before. Da! Vitu vinachanganya sana. Naitwa Lilian Mwasha. I love you. Please love me back and subscribe. There's a lot that's happening. God bless you. Hard Talk with Mwasha kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa maziwa halisi ya Asas, Serena Hotel na CRDB Bank. Ni Sim Banking.